Waoe kwa sababu ndoa ina raha. Unaona mimi hapa ina raha.
Yeah, of course.
Unaonekana kaka unashikishi.
Na pia
Mimi nataka nijue ulisema kwamba leo Zailisa atapendeza na kweli amependeza kweli kweli. Gharama zake za mavazi, japo leo uliandika kama utani kwenye ukurasa wako wa Instagram kwamba atavaa kibwaya na nini, lakini tumeona ameng'aa na wewe umeng'aa.
Ngoja niwaambie, mimi nishavuka level za kuanza kutaja nilicho nilichovaa. Yaani hizo ni level za watu wazima. Mimi lazima ujue na hadhi haiba kubwa. Nianze kutaja mavazi ya huyu alafu baadaye mwanze kutupa majini. Mwacheni alichokivaa, kama mnaona amependeza sawa, ukiona hajapendeza basi, lakini sianze kusema kiatu milioni 8, wigi si ile. Hapana, shavuka level hizo ni za watu machale machale. Mimi nishavuka katika level hizo za kujadili mavazi na kupendeza.
Na leo unaonekana ni mtu mwenye furaha sana,
Mwanzoni mwaka 2000
Always, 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 always.
yaani tabasamu, lakini pia
Usiseme leo, sema always.
Always.
Always. Mimi sijawahi kuwa na yani always nakuwa na furaha.
Sawa sawa. Mwanzoni mwaka 2024 tulishuhudia jambo lako kubwa hapa Haji Manara. Tunaweza tukawa sahihi tukisema umekuwa kama inspiration pia kwa baadhi ya wasanii, na kwako Zailisa inaweza ikawa pia kama inspiration pia kwa baadhi ya wasanii wenzako kwenye industry ya movie, na wao kuwa wanakubali kuolewa mara baada ya kuona utayari wenu vile.
Siwezi kusema kwamba mimi na inspire, wala siwezi, namjibia mke wangu, wala sisi hatufanye inspiration. Sisi tumeoana kwa sababu ya sheria. Ndoa sio kugombana gombana kwenye mitandao, ndoa sio kutengeneza drama drama. Sisi kwetu ndoa ni furaha na tumekubaliana hivyo. Wote tumepitia changamoto za ndoa, wote tunajua raha na karaha za ndoa. Kabla ya kuoana tulikubaliana tukapeane furaha, na ndicho tulichokifanya.
Na pia umehudhuria ndoa nyingi sana za mastaa. So pia Diamond Platnumz kuna uwezekano mwaka huu kuoa?
Na sasa swali hilo nadhani.